Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wiki iliyopita tuliambizana kwamba tutakuwa na dakika 10 kila baada ya Ijumaa, zinaanza leo kwa lengo la kupeana mawili matatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan utakaoanza wiki chache zijazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waumini, mumeandikiwa mkafaradhishiwa juu yenu ibada ya funga kama walivyofaradhishiwa wale waliotangulia, ikiwa ni lengo kwamba mtapata ucha Mungu. Faida ya aya ni kwamba lengo la swaumu ni kupata ucha Mungu. Hivyo kuna haja kubwa ya kila mmoja wetu kuanza jaramba mapema iwezekanavyo, ajiandaa kwa ajili ya kwenda kujisogeza kwa Mola wake kwa kupata funzo ndani ya Ramadhani. Funzo lenyewe ni kufikia ucha Mungu. Hii ndio Ramadhan, na hii aya inatuonesha kwamba Ramadhan ni faradhi kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume, lazima afunge, na ni moja ya nguzo 5 za dini. Asiyeisimamisha nguzo hiyo yupo nje ya uhalisia wa dini, pamoja na kwamba anaweza akawa akajihesabu yeye ni mmoja wa Waislamu, kiuhalisia atakuwa amejitoa katika Uislamu. Vipi funga hii ilitujia? Funga, ibada hii ya funga tulifaradhishiwa Waislamu sisi kuwapitia wale waliotutangulia baada ya miaka 15 ya utume. Watu wameishi miaka 15 ya utume, hawakuwa na ibada ya funga kwamba ni faradhi kwao. Ibada hii imefaradhishwa mwaka wa pili baada ya mtume kuhamia Madina, na mtume aliishi Makkah al-Mukarrama miaka 13 akiwa hakumwamuru yeyote katika wafuasi wake kwamba afunge. Ibada hii mwanzo kabisa wakati wanafaradhishiwa Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutulea, kuwalea waliotutangulia wapate kuipokea vilivyo, aliwaachia khiari. Ulikuwa na khiari, alikuwa Muislamu na khiari ya kufunga au asifunge, anamlisha maskini. Narejea zama hizo, wakati Uislamu ndio kwanza unafaradhisha faradhi ya saum, alikuwa mtu na khiari au afunge. Ikiwa hatofunga alishe maskini kwa kila siku anayofunga. Maana Uislamu umekuja adinu yusru. Uislamu ni dini nyepesi, haiji kuteza watu nguvu.
bali inawalea. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona kwamba hawa tukiwazuia kula habari inaweza kawa ni nyingine, basi tuwakhiarishe. Wakakhiarishwa, au funga au usifunge, lisha maskini. Ikiwa hutofanya moja ya haya mawili, ndio unaingia hatiani mbele ya Mola wako. Sasa kila kukicha, miaka nenda rudi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kila anavyowalingania na akawabainishia wazi kwamba uchamungu hauwezi ukapatikana uchamungu halisi ila kwa kupitia Ramadhani, sababu hivyo ndivyo alivyosema Allah. Amesema kutiba alaikum siyam, mumeandikiwa faradhi ya swaumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokutangulieni. La'allakum tattakun, huenda kati yenu atakayefunga kwa ikhlas atapata uchamungu. Na Waislamu wa zama hizo madamu walikuwa wanautaka uchamungu na wanaelewa faida ya uchamungu kwamba ndiyo jambo la kipekee linalokwenda kutunusuru na shari ya kesho akhera, basi waliona baada ya muda kwamba wafunge badala ya kulisha maskini. Ndio watu wakaja wakajikuta Allah ameleta amri sasa kwamba swaumu ni faradhi kwa kila Muislamu, na yeyote atakayekula mchana wa Ramadhan amekafirika au afanye kafara ya kuwalisha maskini. Hii ndio Ramadhan. Ni muda gani tutapofunga sisi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwafunza maswahaba zake akawaeleza, sumu, fungeni liruyatihi, waftiru liruyatihi, fungeni mkiuona mwezi na fungueni mtapouona mwezi. Hivyo ndivyo hadithi ilivyokuja. Wa in ghumma alaikum faqaddiru lahu, ikitokeza wingu limetanda, kuna ukungu, basi kadirieni. Kukadiria kwenyewe yani mtimize siku 30. Mwezi wa Kiarabu unakuwa ni siku 29 au 30. Kwa hiyo mwezi ikiwa hauto dhihiri kutokana na wingu la lililotanda, basi watu wanatimiza 30. Sahihi hadithi imesema sumu liruyati, fungeni mkiuona, waftiru liruyati. Watu wakaielewa kwamba tutafunga tutapouona, kwamba mtu ajionee. Hivyo ndio watu walivyoelewa. Lakini moja ya siku miongoni mwa siku alitokeza kafiri. Katokeza kafiri Yemen, akaja Madina, akakuta Waislamu wamo kwenye funga, na hali ya kuwa kule alivyotokea kwao, hii siku aliyofika Madina huko Yemen watakuwa kwenye Idi. Akasogea kuwaeleza Waislamu, mbona mmefunga leo na kwetu leo watafuturu, wameshafuturu. Mtume alipopata hizo habari ilikuwa ni baada ya alasiri. Alipigwa na butwa akashangaa, akawaeleza, hebu mleteni yule mtu aliyekuambieni. Wakamleta, akamuuliza, mimi ni nani? Yule jamaa akamwambia, wewe ni mtume wa Allah, innaka rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Moja kwa moja mtume akasema, basi tufungue tunywe maji, Idi tutaswali kesho, sababu sunna ya Idi ni kuswaliwa asubuhi. Sunna ya Idi ni kuswalia asubuhi, ila tu kama kuna mvua mvua si tatizo, watu kama wataswali, hata kama watu wataswali jioni. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tulitaka tu tuashirie kwa leo, dakika zetu 10 hizi na zihesabu.
Tumezidisha sekunde ya 7 hiyo. Kwa hiyo tusije tukazidisha dakika nzima, tumeshapata tayari dakika zetu 10, tumeshaelewa. Leo tumezungumzia vipi swaumu tulifaradhishiwa, na tumezungumziwa namna swaumu Waislamu walivyokuwa wakiishi, na tumezungumziwa lengo la swaumu, na tumezungumziwa muda gani itabidi tufunge. Insha Allahu Taala, kwa fursa ijayo tutaendelea na hiki kipande kwenda kubainisha ni vipi kuona mwezi. Je, tunaweza tukaja kuambiwa habari za mwezi baada ya watu wengine kuona? Hayo tutayazungumza kwa undani tukiwa twaelewa fika kwamba mwezi unatangazwa na viongozi wa dola. Lakini bahati tumo Tanzania, nchi ambayo sio ya Kiislamu. Waislamu wana mamlaka yao kando na dola ina mamlaka yake kando. Kutokana na hali hii imepelekea yatokeze makundi mawili. Kundi moja linafunga tu kwa kupata habari hata kama hawakujionea, na kundi jingine linafunga kwa kuletewa habari na wale waliopewa dhima kwamba wao ndio Waislamu, ndio wasimamizi wa Waislamu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tumeshindwa kuzipata dakika 10, tumepata 11. Siku zijazo tutajitahidi kadri ya uwezo ziwe ni 10 tu.